Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports TV, kituo cha bora cha kupata update mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kikubwa zaidi katika wakati huu tunayo matukio makubwa mawili katika ardhi ya Tanzania. Tukio la kwanza ni Mapinduzi Cup, mashindano ambayo yanafanyika visiwani Zanzibar, lakini tukio lingine ni kipindi cha dirisha dogo la usajili ambapo timu mbalimbali zinafanya maboresho ya vikosi kwenye timu zao, ambapo Young Africa hii leo watakuwa na mechi ya robo fainali katika michuano ya Mapinduzi Cup. Shafii Dauda anasema ni mechi kubwa ya Mapinduzi Cup leo ya saa 2 na dakika 15 usiku ni kati ya Young Africa dhidi ya APR ya Rwanda. Timu hizi zimewahi kukutana mara mbili kwenye hatua za awali za kuwania kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League mwaka 2016. Kwenye mechi hizo mbili Young Africa ilisonga mbele kwa matokeo ya jumla baada ya ushindi wa nyumbani na sare ya ugenini. Tarehe 19 mwezi wa 3 2016, APR 1-1 dhidi ya Young Africa ikiwa ugenini. APR walianza kufunga goli dakika 25, Kizangabo akifunga, Young Africa wakisawazisha bao dakika 28 kupitia kwa Donald Ngoma. Tarehe 12 mwezi wa 3 2016, Young Africa 2 APR 1. Young Africa walitangulia dakika 20, Juma Abdul dakika 74, Kamsoko kabla APR kupata bao moja dakika 90 kupitia kwa Sibomana. Matokeo ya jumla: ushindi Young Africa mara moja, sare mara moja, kufungwa Yanga hajawahi kufungwa, ila APR amefungwa na Young Africa mara moja. Kwa hiyo katika rekodi na historia ya vitabu vya kumbukumbu, Young Africa wanakutana na APR. Young Africa hajawahi kufungwa na APR, ila APR haishawahi kufungwa na Young Africa. Kwa hiyo leo wananchi wataendeleza rekodi yao ya ubabe unbeaten dhidi ya APR ya Rwanda, ama leo watakubali yaishe kuvunja rekodi yao hiyo ambayo haijawahi kuvunjwa na APR ya Rwanda, licha ya kuwa ni timu ambazo sio mara kwa mara zinaweza zikakutana. Kama sio Champions League basi ni kama hivi Mapinduzi Cup. Nini maoni yako? Asante na bye bye.